Yesu ni mwema. Bado Yesu hajaanza kuhukumu ulimwengu. Ina maana kunayo nafasi sasa ya kumpokea. Ina maana kunayo nafasi sasa ya kufanyika kuwa mwanaye. Haleluya! Ina maana kunayo nafasi sasa ya wewe kupewa jina mpya. Haleluya! Sasa Yesu anasema njooni kwangu nyote. Underline the word nyote. Haijasema njoo kwangu wewe, no, amesema njooni kwangu nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Mizigo iko aina ya tofauti. Ukienda pale kwenye stage ya magari utapata kuona kuna mwingine ako na box imebeba paka, ule ni mzigo wake. Kuna mwingine ako na bagi imebeba nguo, ule ni mzigo wake. Kuna mwingine amebeba baga ambayo imebeba matunda, ule ni mzigo wake. Kuna mwingine amebeba baga ambayo iko na vitabu, ule ni mzigo wake. Kwa hiyo Yesu ni kama gari ambalo linakupeleka pale ambapo ulitakiwa uende katika maisha yako ya dunia hii. Lazima uelewe ya kwamba kila mmoja amepatiwa hatma. Nikisema hatma inamaanisha destiny. Everybody has been given destiny by our Lord God. Na maisha yetu hayafanani, destiny zetu hazifanani. That is why kuna wengine wameitwa kuwa watumishi wa Mungu, kuna wengine wameitwa kuwa madaktari, kuna wengine wameitwa kuwa waalimu. Yani kuna different professionals katika dunia hii. And each and every individual profession, it serves a purpose. Hallelujah. Lakini sasa hapo katika mizigo unapata kuona shetani ndio huwa anaingilia kati, anakupokonya kile kilichokuwa chako, anakubebesha kile ambacho ni chake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza ukapata mtu ni mtumishi wa Mungu aliye na neema kubwa, lakini ametupwa katika maisha ya ujambazi. Sio fungu lake yeye kuwa jambazi, ni kwa sababu amebebeshwa ule mzigo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.